Ndio jamaa nimeandika nani, usitumie akili.
Huyu jamaa anataka kupigwa ama nini?
Usitumie akili hapa. Usitumie akili. No, usitumie akili hapa.
Kwani nini inaendelea hapa?
Usitumie akili hapa.
Fanya hivi, sema mambo ya Didi.
Tuko serious hapa.
Nani aliletea Didi hizo vitu kwa sasa?
Nani unajua? Okay, umeamua karibu director.
Umeamua kuharibu vitu.
Director, mtu anakuharibia vitu.
Hizi vitu zako director zinaharibiwa nini?
Umeamua kuharibu vitu, sio?
Hmm?
Umeamua vitu zisikae na amani, si ndio?
Nani fanya hivi, ongea tu kweli.
Unafunga hivi director?
Mimi nawaambia kitu ya ukweli.
Unafungaje hivyo?
Nani? Nasema uongee sana. Uongee sana. Director, unasikia huyu mtu?
Unasikia sauti?
Nani unaongea sana bana?
Sauti, hebu afande nimwekee hii hapa.
Unaongea sana ama unaongea sana kama inawezekana. Kwa sababu unajua kitu tunafanya, si ndio? Nini tunafanya? Si unajua?
Sijajua.
Haujajua?
Unajua chenye tunafanya?
Sijajua bado.
Nikuulize. Iko siku Didi ameletwa hapo, tumeleta Didi hapo kwa station, kwa cell. Na Didi akalala hapo siku mbili. What did you do?
Sikumbuki.
Ulifanya aje kuhusu mambo ya Didi?
Nani twende?
Twende nani? Hata unatuharibia muda hapa.
Kuna ujinga sana bwana. Wewe radio call imebeba ya nini first of all?
Sasa si mi radio call nilibeba for mistake.
Ni for mistake.
Nani afande?
Yes sir.
Hebu tukae na hii mtu hapa kwanza.
Hebu kaa hapa. Kaa hapa.
Kaa hapa. Kaa hivi, angalia hivi.
Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa pale, kaa pale, kaa pale.
Radio calls umebeba za nini?
Radio call mi nilibeba for mistake.
Ati for mistake.
For mistake.
Kama ni for mistake ni sawa, tukatai. Ungeacha kwa nyumba.
Ama kuna
Kama una travel umebeba ya kufanya nini? Kama una travel.
Hiyo nilibeba tu for by mistake.
Okay, ni sawa. Si ungeacha kwa nyumba?
Na bunduki iko wapi? Ama unaweza kuwa pia umebeba bunduki
Bunduki hiyo niliacha kwa kazi. Bunduki niliacha kwa kazi.
Na pingu iko wapi?
na pingu.
Hizo zote zimebaki kwa kazi.
Haya, kazi sikatai afande.
Na mbona radio call umebeba?
Radio call hiyo nilibeba for mistake.
Sawa, for mistake.
For mistake.
Na inafanya nini kwa bag kama ulibeba for mistake? Sio unafaa kuwa umeacha kwa bag.
Wewe ukipack vitu si unaweza pack vitu na ustukani umepack kitu yoyote for mistake.
Nani Anthony, hakuna ngoja sikiza, hakuna vile utaniambia bag una travel nayo na hujui vitu ziko ndani.
Hujai pack kitu for mistake.
It's very impossible. Hiyo kitu it make sense na nini?
Hujai pack kitu for by mistake.
Hakuna vile. Hii bag ukipaka huku na radio call, mbona ulitoka nayo huko station ukakuja nayo unabeba ya nini? Na uniform iko wapi?
Uniform hiyo imebaki huko pia.
Ama kuna mahali umeitishwa upeleke hiyo radio call.
Hapana.
Kama unaenda kufanya kazi nayo huko unaenda
Hapana. Cause mimi hii radio call nimeibeba tu for mistake.
Afande, mpaka huyu jamaa atueleze kwa nini lift yako ulisukuma ikuje karibu? Kwa nini ulisukuma lift yako ikuje karibu?
Mie hiyo tu ilikuwa tu niende nitembee then nirudi.
uende utembee.
Unajua tuna nani I can read your brain. Nani I can read your psychology. Afande, this was like this, eh? After kuongea na mkubwa, now the OCPD. Niko unajua tumediscuss vitu za huyu jamaa sana na mkubwa.
Na
Tukamwambia, tukaangalia tukapata mkubwa akapata leave yako ilikuwa ikue mwezi wa 8.
mwezi wa 8.
Wewe umesukuma 2 months.
Sasa si mimi nilikuwa naenda kutembea nyumbani.
Ikakuja earlier in 2 months. You understand? So nikajaribu kuangalia how you have been behaving in the station. Vile umekuwa ukifanya fanya vitu, ukapata you are behaving weird for the last few 3-4 months. Na uliona wenzako wameanza kwenda chini, wameanza kuarestiwa, ukajua hii kitu cha kukula.
Kulingana na vile tunaoi vile umechukua hii leave yako. Leave yako inafaa kuwa mwezi wa 8. Na umechukua umerudisha mwezi wa 5. Na wenzako si unaona vile wamekuwa akienda, eh? Juu umeona hiyo njia, hiyo ndio njia yako. Hivyo ndivyo unajaribu kuepa, si ndio?
Mimi sijajaribu kuepa. Sasa si ilikuwa tu ni kutembea na nirudi.
Na mbona ulipush leave ikakuja mwezi wa 5 na inafaa kuwa mwezi wa 8?
Hiyo si ati nilisongesha for any reason or
Unajua na nini nimekwambia? Acha kutupima akili.
Mimi siwapimi, mimi nawaambia kitu iko.
Hivyo unafikiria, unaona hizo vitu unafikiria, eh? Unafikiria mara 10 mbele yako hizo vitu unafikiria. Kwa hivyo hata ukijaribu kutudanganya tunajua nani.
Mpaka hata alikuwa anasema, alikuwa anaambia, unajua alikuwa ameambia Madam Ellen aje?
Ukijaribu kutudanganya tunajua.
Eti yeye anaogopa asitume kwa street watu wakidemonstrate. Hiyo ndio ilikuwa language yake anaambia Madam Ellen alikuwa anamuuliza, mbona afande umechukua leave mapema? Madam Ellen alimuuliza hivyo. Huyu akasema hivi, ati hataki atume kwa demonstration, hizi demonstration inaendelea, atume kwa demonstration sasa anaogopa wananchi. Kumbe jamaa ana it's a way of kujificha, anajificha hivi, anaepa hii kesi. Nani? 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 You are not wise.
You are not wise. You are wiser than you are. Unanielewa?
Mm.
Tumeenda shule. Tumeenda shule. Nataka uelewe hiyo kitu. Wewe vile Madam Helen anashikanga vitu haraka na ulikuja hapo the ndio huyu jamaa aliripoti hapo na Madam Helen.
Na eh.
Walituma the same time. Na Madam Helen. Waliripoti the same time kwa hiyo station. The day Madam Helen reported there, huyu jamaa aliripoti. Nimeshafanya uchunguzi ya hizo vitu zao zote. Na Madam Helen does her work so well.
Huyu jamaa alijua kitampata, ni kuepa, ni kutoroka, alikuwa anatoroka.
Ah, mi sikuwa natoroka.
Ni kutorokea, unatorokea nani?
Mi ilikuwa tu kutembea na nirudi.
Na mimi ndio workstation yako ya kwanza. Ushaanza mambo. Unadhani hata saa hii kwa mfano tuseme hata tungejua hii maneno. Ripoti yako pale ni mbaya nani? Ripoti yako pale ni ripoti yako ni mbaya.
Ni mbaya sana. Ni mbaya zaidi.
Na si kesi peke yake. Ripoti yako ni mbaya. Hata kuna kesi nyingine ulikuwa unafuruga.
Unajua sasa wewe sasa ukipatikana sasa unapelekwa mahakamani, utafunguliwa kesi mingi sana.
Ule
Nani utafunguliwa kesi mingi, kesi zako ni mingi sana.
unajua ile msichana university alikuwa ameuawa. Nakumbuka ile msichana university alikuwa ameuawa na kisu.
Ule university.
Huyu jamaa ndiye aliachilia the culprit.
Unaona?
Yaani aliachilia mshukiwa huyu jamaa.
Na ni tamaa ya pesa tu.
Na mimi pesa itakuua.
Tamaa ya kitu kadogo hivi.
Pesa itakuua.
Kitu kadogo hivi.
Hata unasikia? Pesa itakuua.
Nasikia.
Pesa itakuua. Hiyo msichana university anaitwa Njeri.
Mm.
Unajua mama yake vile ana feel saa hii akiwa kwenye yako. Msichana yake aliuawa na kisu na mpenzi wake. Kijana ako hapo, ameshikwa ameletwa hapo na maafande wengine. Wewe umeshacheza kama wewe, umefinyiwa kitu, umemwachilia.
Umemwachilia.
Unajua hapo file yako inakaa aje? File yako ni dirty sana.
Faili yake hata huyu jamaa hata ni at least tu umekaa huo muda, lakini the right time has come.
Mm.
Nani? Wakati wako umefika. Wakati wako umefika.
Unanielewa kile nasema?
Nakupata vizuri kabisa.
Unanielewa?
Eh.
Ndio unafanya hivyo.
Sasa nimewaambia.
Unajiingiza tu kwa uchafu, uchafu, uchafu juu ya kitu kadogo tu.
Yaani afande, first workstation.
Kitu kadogo.
Wewe ushaanza kujiweka mafiraka kila mahali. Yaani hiyo file yako inanuka vibaya sana. File yako is too dirty. Huyu ni yule mtu unasikianga amepewa transfer na akipewa transfer hata ipewa bunduki, utakuwa unatembea na pingu peke yake na unaenda kwa bandits na huko. Ama unaenda kwa Al Shabaab na huko Northeastern. Unadhani kulikuwa unasukumia Kanduyi, unadhani kuzuri? Unajua Kanduyi vizuri? Wewe unajua Kanduyi?
Najua.
Uko ni vizuri? Si kuzuri, si ndio?
Mm.
Kama ningewacha uende. In fact hata ningewacha, hata na regret. Hebu afande ulize huyu mtu hiyo maneno yake ya. Na mimi najua by the way mambo yako sasa imeanza fresh. Mambo yako imeanza fresh.
Mambo yako imeanza fresh bro.
Huyu jamaa mwenye ulimwachilia tuanze sasa turudi sasa hiyo kesi ya nyuma.
Mm.
Huyu jamaa mwenye ulimwachilia alikupea pesa, ulipea pesa ngapi ndio uachilie huyu mtu?
Alinipea 15K.
15,000.
15K equivalent to human life. Uliachilia huyu muuaji na 15,000.
Mm.
RC pesa, RC 15 million. Ama RC 150,000, 15K.
15,000. Yaani kitu huyu ni mtu ana akili kabisa huyu.
Afande mtu ako na akili.
Wewe una nani? Hauna akili. Uko na akili? Tukisema una akili tunakosa. Uko na makosa nani? Anthony. Tukisema una akili tunakosa.
Mm.
Kwa sababu hakuna vile mtu ameua mtu. Ameua msichana wa mwenyewe, mtoto wa wenyewe. Mtu analetwa seli na wewe unamwachilia. Juu ya 15,000.
Jamaa kesi hiyo kesi ndiyo alipoteza.
Ilikusaidia aje? Ulikula siku ngapi?
Hiyo kesi ya huyu mama ndiye alipoteza. Na yako nani huyu are so young. Umefikisha miaka 26 wewe?
Ama anatudanganya alipewa 15,000 akiwa alipewa pesa mingi.
Na ile maisha anaishi huyu jamaa,
Afande, huyu mtu unaweza kuwa, hebu chukua simu huyu mtu ukae nayo.
simu niko nayo.
Hiyo simu usirudishe hiyo.
Ile maisha anaishi hiyo si ya mshahara.
Hii simu tuna information yako tunapata.
Ile maisha huyu jamaa anaishi. Huyu jamaa anaishi maisha mengine ya kifahari sana. Huyu maisha anaishi si ya mshahara. Mimi nishakushuku kitambo wewe. Unanisikia?
Eh, nakusikia.
Hiyo maisha unaishi ni hiyo pesa. Si useme kweli. Na hiyo maisha unaishi ni hiyo pesa. Unajifanya unazungumza pesa kidogo hapa. Anajifanya anazungumza pesa kidogo hapa. Huyu jamaa maisha anaishi si hiyo pesa.
Huyu si nilikwambia ni kupima watu. Anajaribu kupima watu.
Kuna kijana mdogo kama wewe, na mimi nilitoa pesa kununua Fielder wapi?
Ni kupima watu.
Gari Fielder ulinunua, wewe ulinunua na pesa gani? Jamaa unajua kuna brand new Fielder. Uko na miaka ngapi kwa kazi wewe?
Mimi miaka niko nayo kwa kazi.
Miaka 3.
Mm.
Miaka 3.
Uko na pesa ya kununua Fielder?
Na huwezi sema ni loan.
Wewe ni constable, uko na pesa ya kununua Fielder?
Eh, si niko na pesa.
Na nikiangalia huyu jamaa hajachukua loan.
Kwani mimi nikose pesa?
Sikudanganya afande, hajachukua loan huyu jamaa. Huyu jamaa nimefuata details zake. Mimi vile nilianza kumshuku, nikaangalia, nikaangalia, nilichukua kila kitu.
Pesa ya kununua gari ulitoa wapi?
Nilikuwa na mrefu.
Sasa wewe ukikuwa na pesa mtu anakuulizanga mali unatoa pesa.
Hapana.
Huyu jamaa ako na gari.
Hii ni gaidi.
Na ni Fielder umetoa wapi? Umenunua pesa umetoa wapi?
Ndio umetoa wapi?
Si nimenunua, si nimenunua, si nimenunua.
Fielder brand new. Kuna miezi 4. Umenunua na hii kesi ya Didi. Umenunua na hii kesi ya Didi. Si ndio?
Ah, ona.
Hata labda huyu jamaa amehusika kuuza hizo kidney hizo zinauzwa. Huyu mtu tunafaa tumchunguze. Kuna information fulani tunafaa tupate kwa huyu mtu huyu. Na unaona huyu madam, nani Madam Jackie? Labda hata anajua, si ndiye alitupea information, ndiye anapeana ni information ya hapo station sijui nini nini. Huyo Madam Jackie pia yeye anafaa. Kuna design tunafaa tumshike. Anaweza kuwa anajuana na huyu mtu.
Anthony, nimekuuliza swali, sema ukweli.
Yeah.
Gari umenunua na pesa umetoa wapi? Gari umenunua pesa umetoa wapi?
Wewe afande, nikikuuliza wewe pesa zenye unapata, mtu anakuulizanga mali umetoa.
Na mimi na biashara nyingine sina kujua.
Biashara ingine.
Sina kujua.
Ama uko na biashara ingine inaendelea mahali?
Na kwani mshahara yenye napata?
Mshahara na mimi mshahara wako najua nilianza hapo. Mshahara si worth gari. The other thing, OJ kutoka uingie kazi OJ apply loan. Na maisha unakaanga ni maisha expensive sana. Tell us what's happening.
Sasa mimi nakwambia, si ni mshahara yangu, nilinunua kwa mshahara yangu.
Mshahara wako na nini haiwezi nunua gari?
Na nini mshahara ya constable unaweza nunua gari?
Nanunua tena vizuri sana.
Na nini minus the deductions, hizo deductions unapata pesa ngapi? Deductions hizo.
Useme pesa ya kununua gari ilitoa wapi?
Sasa mimi nawaambia, kwani
Mshahara.
Mshahara gani?
Mshahara gani unanunua gari na?
Nani hiyo 28,000 26,000 unaweza nunua gari?
mshahara yangu, si mshahara yangu ya kazi.
Afisa Mailo amekuwa kwa kazi kwa miaka ngapi? Unajua, acha nikwambie, kuna vitu hapa tunaangalia maisha unaishi, mshahara unapata na vitu unafanya. Unaona, haziendani, haziingiani kabisa na nini Anthony. Acha nikwambie tu ukweli. Maisha yenye unaishi, vitu unafanya za kipesa haziingiani na mshahara yako na nini.
Nani ile maisha unakaa? Unaona kazi mwanatumianga haka? Nikasema ndio, nikaopo, nikaanja, lakini jamaa anafichanga white.
Si nikwambia ni kufunga watu macho.
Hiyo gari yako iko wapi sasa? Umeacha wapi gari?
Umeiacha wapi gari?
Ah, gari yangu siko pake.
Mbona hujaenda nayo?
Sasa mbona niende nayo na kuna gari za kusafiri za kuenda Western huko hivyo.
Na hii kijana hana bibi.
Uko na source ingine ya income?
Una business mali?
Sasa niko na ka business kangu tu hapo.
Kagani hapo?
Kagani? Kagani?
Kagani?
Niko na wholesale.
Unajua we are not stupid. Sio tutaenda kwa hiyo wholesale. Sio tutaenda kwa hiyo wholesale.
Yeah.
Na si kitu ngumu ati kwenda kuja.
Na tukipata si worth hiyo pesa.
Sasa mimi nawaambia
Hii
Nani
kitu iko.
afande.
anafanya huko kwa wholesale?
Naye anafanya kwa wholesale na unashinda.
Wholesale si niko na wafanyikazi wangu wenye wanafanya huko.
Unaweka na pesa unatoa wapi hiyo wholesale? Na nime jamaa hajawahi kuchukua loan kutoka ingie kazi. Sijaona bank inakudai. Sijaona bank uliwahi kuwa in conversation with. Sijaona any bank mko na any kinakaa transaction na bank yote. Vitu zako zote bana mpaka KRA. Uliza afande yako hapa. Na mimi tumeku Google. Yaani kila kitu yako tumeingia in details.
In short, hata ukijaribu kutupima akili, details zako tuko nazo zote.
Sasa mlikuwa mnanisorora.
Nani? Wewe si ni kwa nini tusikusorore? Lazima tufuatilie tujue ukweli. Lazima tufuatilie tujue ukweli.
Nani alikwambia tunakutafuta first of all ulikuwa na hepa? Unajua unadhani sijui kama ulikuwa na hepa?
Mimi sikuwa na hepa. Mimi si nimwambia nilikuwa
Ulikuwa unaepa.
Nani alikwambia tulikuwa tunakutafuta?
naenda nyumbani alafu nirudi.
Ulikuwa unaepa.
Ah, mimi sikuwa na hepa.
Ulikuwa unaepa nani? Acha kukataa, ulikuwa unaepa. Mbona anakataa na alikuwa anaepa huyu mtu?
Hiyo station afande itakuwa safi. Hiyo station heri mniue. Hiyo station tukiwa na afande tutainyoosha.
Hiyo tunaisafisha kabisa.
Na uzuri mdosi mwenye amebaki hapo ni mzuri.
Ni mzuri.
Uzuri mdosi mwenye amebaki hapo ni mzuri. Acha nikwambie. Wewe ni kitu hujui. Mwenye asimamia hizo station zote ziko hii around hii area ni mtu mzuri sana. Si mtu wa corruption. Na nikwambie ndio upande hizo levels, hizo ranks, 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 ranks. Ufike hiyo level mkubwa wako sio rahisi. Ni tabia hii na mimi utaenda nyumbani. Hata wewe nyumbani hapa utaenda hapa chini.
Afande, siwaambii mtu.
Hata vile tunaona wewe kesi yako kulingana na vile files zako ziko.
Yaani bwana, nani unakula pesa ya damu? Kwa nini unakula pesa ya damu? Swali kwa
Kulingana na vile files zako ni chafu saa hii, watu unafaa kuwa chini wewe. Juu unaharibu kazi.
Sasa tuseme nyinyi idea yenu sasa mnataka muhakikishe nimefutwa kazi.
Unaharibu kazi na nini?
Nikuulize swali. Iko jamaa fulani anauza bangi pale ile area ya Mulika. Huyo jamaa naye alimpea pistol. Naye kama amempea pistol.
Mimi sijui mwenye alimpea pistol.
Sinakuuliza. Afande.
Na hiyo area unaendanga kufanya nini hapo?
Huyo jamaa
Unajua nimekuambia information zako tuko nazo zote. Hakuna kitu hapo hatuna. Details zako tuko nazo zote. Eh? Unaona vile wewe ulikuwa unapeana information huko station, sijui wameenda wamefanya. Sasa hivyo ndivyo tuko na information yako yote. Details zako tuko nazo. Uendangi kwa hiyo mtu hapo.
Huyo jamaa wa bangi, huyo jamaa anakuanga anauzanga bangi. Naye alimpea pistol.
Ah, mimi sijui hiyo mambo na pistol hiyo.
Haujui na hujui file haisemi ni wewe.
Hujui nani
Kwa file si wewe. Kwa hukuandika statement ukasema ni wewe na usamehewe. Na mkubwa yule mwenye ako chini, OCS Kariuki akakusamehe.
Yaani huyu mtu amefika level mpaka anapea mtu anauza bangi pistol.
Fanya hivi.
Hebu ongea kuhusu huyo mtu.
Hebu eleza kuhusu huyo jamaa wa bangi anaitwa nani?
Anaitwa nani kwanza huyo mtu?
Maina.
Maina.
Kwa Mulika hapo anaitwa nani?
Anaitwa Maina. Anaitwa Maina.
Maina.
Na unacheka nani?
Kwa hivyo unaona afande, hizi pesa huyu mtu ananunua hizo magari nazo na maisha anaishi. Huyu mtu badala ya shika watu wa bangi anawaruhusu wauze na anawapea mpaka pistol. Yaani anawalinda.
Nikuulize kitu.
Unawalinda.
Yaani badala ushike mahabusu, wewe unapea mahabusu pistol au askari, si ndio? How do you benefit? Hebu kaa vizuri, unakaaje kama hivi kama unatomba nani, kaa vizuri.
Ama hata usimame.
Ng'ombe ama usimame.
Simama.
Uko na kichwa mbaya wewe.
Simama.
Yaani kama unatomba nani? Kuna kichwa mbaya wewe. Kuna kichwa mbaya sana wewe. Wewe unafaa hata upime akili yako kama iko sawa. Unachekesha nani? Stupid man. Twende hivi. Afande, twende.
Twende.
Kuna ujinga sana.
Ama ukimbie, unataka kukimbia?
Ukitaka kukimbia ukimbie. Wewe utaendelea wewe mattress ulipea Didi.
Unaenda wapi? Ha?
Kama ni jamaa amefanya bana, tumeteseka. Bana, hiyo kesi ilikuwa kidogo, hiyo kesi ilikuwa kubwa hivyo. Yaani every move, every move, every move unashinda ukiambia watu wewe wamefikisha, wewe wamefanya, wataenda kotini kesho. Wamepeleka industrial area. Eh, wamepeleka Lang'ata.
Unajua hata alishangaa kuona Jackie ametoka huko nini. Hiyo kitu hata ndio ilimshtua sana.
Hiyo
Nakwambia ile intelligence tuko nayo nani ni hali ya juu sana. Usione hivi hadi nini nini nini. Ni hali ya juu sana.
Nini, harakisha bwana, harakisha. Tembea haraka.
Sinaharakisha.
Tembea haraka bwana.
Ama ukimbie, si ukimbie.
Ukitaka ukimbie hata.
Ama ukimbie, kama unataka kukimbia kimbia.
Enda mbio. Nonsense.
Sasa mnamaanisha sasa sitaendelea na safari yangu.
Wewe tuende bwana.
Wapi?
Safari gani wewe?
Sitaendelea na safari yangu.
Pale mwenzako huko.
Safari gani?
Madam Jackie hapo huko
Nataka wako mmoja mfanye vile mnaweza mnafanyanga.
mnataka mmoja na
Ah, watu nani, kijana mdogo kuna pesa mingi. Kasimu nani, kuna simu nyingine isipokuwa hii?
kazi ngumu sana.
Niko tu na hiyo peke yake.
Nimeshaangalia.
Na ama unapimanga akili wewe? Una bahati. Una bahati wewe. Kitu tunakufanyia wewe.
Sasa mngeacha tu niendelee.
Acha ujinga bwana. Unataka kwenda wapi? Una ujinga mwingi sana. Harakisha, nonsense. Una babu unafungulia mahabusu kwa anaenda. Uko na kichwa mzuri. Askari mzima unafanya hizo vituko. Yaani promotion ni kujenga hivyo.
Tunataka gani hapa?
Twende hivi afande. Na Muriithi akiona jamaa ataua. Muriithi akiona jamaa. Muriithi ataua.
Harakisha.
Nani, tembea, tembea, tembea.
Kazi ngumu hapa wewe.
Tembea, rukia hapa. Rukia hapa. Rukia hapa nani? Ukitaka uanguke uanguke. Watu hata kama tuweke mtu hapo kwa maji. Tena nani? Ruka mbio. Ukitaka ukimbie ukimbie. Kama unaweza acha risasi. Unaweza acha risasi? Unaweza acha risasi?
Nataka ukimbie, ukimbie. Kama mfano tuweke mtu hapo kwa maji.
Hata hii tunafaa turushe hapa ikuliwe. Hata naona turushe hapa. Hivi mtu hata kutembea nayo. Mtu ameharibu jina kila mahali.
Na nini unafanya kazi ya askari ni mbaya. Wote nani? Twende. Hapa tuweke hapa. Hapa tuweke mtu hapa. Tuweke mtu kwa maji hapa. Simama hapa afande.
Hata tunafaa turushe hapa wewe.
Nikuja hapa. Wewe kama nani? Nataka kurusha hapa.
Sasa
Nataka kurusha hapa.
Kurusha hapa.
Kurusha hapa Anthony.
hapana, hapana,
Ha?
Kurusha hapa Anthony.
hapana.
Kurusha hapa.
Nisameheni basi kwa
Atukusamee.
Tukusamee nini?
Unataka kurusha hapa nani?
Mtu wa kusema usamehe.
Unataka kuweka hapa maji.
Rusha hii mtu.
Unataka kuweka hapa nani?
Weka hapo ndani.
Unataka kuweka hapa.
Ha? Unataka uingie hapo. Ha?
Unajua vizuri wewe. Unajua vizuri wewe.
Siongea na nini? Ongea.
Ongea na nini? Nakuongelesha. Unataka kuweka hapa kwa maji.
Sina, nawaambia.
Ha? Tukurusha hapa.
Unataka kurusha hapa?
Ah,
Kuna ujinga sana.
Unafaa iende.
Unataka kurusha hapa nani? Kurusha hapa. Twende twende.
Acha ujinga.
Twende twende. Twende. Twende twende.